Oi, Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza, kaka kuona kama unavyojua huwa na kuonyesha kupitia Mbaganewsline TV, pindi lako namba moja kabisa la 96 Life. Na leo bwana, Mtanzania halisi nimeona uhalisia wangu nitimbe maeneo ya Bismarck. Unapafahamu Bismarck wewe? Ya, tuko maeneo haya hapa, maeneo fulani hivi kwa historia ya zamani tunakumbuka kwamba Mwana Malunde shei kupita hapa na akafanya unyama kama Mtanzania halisi. Na leo sijasita, nimetokeza hapa na moja ya msanii anayechipukia kwenye industry ya mkoa wa Mwanza na anafanya vizuri sana. Si mwingine ni Kisboy. Tupo naye leo maeneo ya Bismarck hapa kutuonyesha uhalisia wake kama Watanzania halisi. So we kama ndo unajiunga nasi, ni Mbaganewsline TV, pindi namba moja kabisa la 96 Live, pindi la vijana, pindi la mahasla au vipi bana? Ya, sasa kwako wewe Mtanzania halisi, jiunge nasi kupitia YouTube, Instagram pamoja na Facebook pale ukiandika Mbaganewsline TV afu pindi utaliona au vipi bana? Usiondoke kwenye screen yako, na I will be back. Nitakuwa na mtumbadi Kisboy from Ocean to Lake Zone au vipi bana? Yeah, we back. Kama nilivyokuambia tuko maeneo Bismarck na 96 Live, tuko na Mtanzania halisi kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye talent ya hususan kuimba au vipi bana? Yeah, na kama unavyojua 96 Live ni pindi ambalo linakujia wewe Mtanzania halisi ajili ya kuinua vipaji au vipi? Yeah, so ungana na mimi kuanzia muda huu hapo mpaka mida nitakayokuambia I'm out au vipi bana? Yeah, bro, mambo vipi?
Shwari kabisa bro, vipi?
Uko poa kabisa?
Ya, nipo njema, sijui wewe mzee.
Naona mwanangu umepoa.
Ya, upoaji ni mwingi mzee wangu.
Yeah, before Tanzania halisi wangependa kufahamu hasa Kisboy. Hili neno Kisboy ama jina Kisboy lilikujaje kwenye mziki wako mwanangu?
Da, ile jina Kisboy kidogo lina challenge kidogo, lina vitu ambavyo nikiwa hapa Tanzania wanaweza wakaenjoy wakacheka mpaka kulipata ile jina, yani ilikuwa ni kama jokes fulani. Ya, naweza nikasema nakumbuka ilikuwa ni skuli way back sana. Niko shule darasani nimepoa ni nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama siku fulani ya leo. Watu walikuwa wanapiga sana kelele, kuna watoto wazuri tumekaa back bench tunakula stories hapa na pale hapa na pale. Bana, sasa tukawa tumeingia kwenye topic fulani na wale watoto wazuri kwamba jinsi gani ya kumpiga mtu kisi. Sasa watu wanapiga kelele pale darasani, mzee mwenzangu. Kumbe teacher akaja kasikilizia mlangoni, au sio? Wale walio mbele wote wakawa wamepoa. Sisi kule nyuma ndio ikanikuta kwenye topic, nimemshika mtoto wa kike namwambia inabidi upigwe kisi hivi, nikawa nimemchapa kisi mwa. Sasa ile nimepiga mwa ndo darasa limetulia, teacher akaniambia, "Hey Kisboy, come." Kutoka pale nifito Kisboy mzee wangu na yule mwalimu akanipiga sana fimbo pale mbele. Sasa baada ya kutoka yule teacher watu wakaanza Kisboy Kisboy. Kwa hiyo nikawa nalichukia sana lile jina Kisboy, nikaona mieusho maana nikilikumbuka niligongwa fimbo kwa sababu ya hichi, unajua zile. Lakini day after day jina likawa linakuwa, unajua kitu unachokikataa ndo kinachukua. Kwa hiyo likawa linakuwa linakuwa hivyo, ikawa ngumu kulikataa mpaka naingia kwenye sanaa. Nikawaza nini nifanye, nitumie jina gani? Lakini ile akili inakuja tu Kisboy ndo lilipendwa na watu. Hata washikaji zangu wa karibu wananiambia tumia Kisboy maana una historia nalo. So ndo maana Kisboy, I'm Kisboy now.
Okay, Kisboy nao kama alivyokuambia ili jina amelipatia wapi? Shule. Wanetu wa shule wa Tanzania halisi wanaelewa ma nickname huwa yanatokeaga huko. Bana, Kisboy, jambo jingine wa Tanzania wangependa kufahamu kwamba historia yako ya sanaa ilianzia wapi? Maanake nakumbuka kipindi tuko town ulikuwa huna hizi harakati. Nini kilikupeleka wewe ukaingia kwenye hizi harakati za muziki?
Ya, niseme tu hizi harakati za muziki ni since way back sana, toka niko young, niko mdogo kabisa. Hichi kitu kilikuwa ndani, yani ilikuwa ni nafsi inanisukuma kufanya hicho kitu, lakini nilikuwa sijakiprove, yani sijakiamini, sijakitoa. Ila nachokumbuka tu kuna siku moja ilitokea tamasha sehemu fulani hivi, gari la matangazo ilikuwa ni Coca, I mean kitu kama hicho. Bwana wenye vipaji chochote unaweza ukapanda juu ukafanya lolote kuonyesha watu. Mimi msukumo ukawa ndani ya moyo bana, panda wa show kitu chochote ulicho nacho. Nikawa nimepanda pale mzee wangu sijui hata nifanye nini. Kwa pale kwenye stage wakaanza watu wanatiwa biti, wanachana wanachana. Nashangaa hichi kitu mbona ajabu. Lakini na passion sijawahi kuandika mzee wangu, lakini nahisi nitaweza tu, nikipewa nitafanya. Ikafika time yangu nikapewa mic kwamba sasa ni zamu ya huyu, sababu ni mchujo kwamba anachaguliwa huyu, anachaguliwa huyu, Watanzania unashikwa kichwa, huyu abaki, huyu aende. Kwa mic mzee wangu pale, sielewi nifanye nini. Nilipigwa biti fulani, nakumbuka ilikuwa napigwaje biti fulani kama la nyimbo fulani za kuchangamka ile linanipotea, lakini ninachokumbuka nilienda nalo sawa. Baada ya pale sasa nimetulia na hofu sana, da, itakuwaje nikija kuulizwa huyu abaki au ashuke? Sasa ile wamekuja amenishika kichwa bwana, huyu abaki au ashuke? Naona shangwe la wanakijiji kule, abaki. Da, oya, nilijisi faraja, nilifurahi sana moyoni mwangu, nikaona da, kumbe nimefanya kitu pasipo kujua kama nimefanya kitu. Basi
Hiyo show yako ya kwanza ilifanyika wapi?
Nakumbuka
Kama show yako ya kwanza kabisa umeingia kwenye industry ya muziki, ulifanyia wapi show yako ya kwanza na ilikuwaje mapokezi kama new generation kwa mkoa wetu?
Show yangu ya kwanza kabisa kuifanya nakumbuka nilifanya ni ndani ya mkoa huu, ilikuwa ni chuo cha Sauti pale Mtakatifu, ilikuwa ni kwenye kipindi fulani cha Bonfire, kitu kama hicho, ni afra fulani inatokeaga pale. Nakumbuka nilipanda, niliruka nao vizuri, wanafunzi wa pale chuo wakawa wameenjoy. So nadhani ndio ilinipa experience kubwa sana ya kufanya hichi kitu ninachokifanya leo.
Okay, baba, mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo tayari ziko duniani na Watanzania halisi tunazifahamu, ukiachana na hizi kazi ambazo tunaenda kuziongelea leo hapa? Nikiona ongelea Aya na Upendo au vibana, hizo ndo kazi ambazo naona kwa mkoa wetu sasa hivi zinafanya vizuri na ndo maana 96 Life tuko hapa na wewe. Ni kazi zipi ambazo Watanzania halisi wanahitaji ama wanatarajia kutoka kwako?
Mimi niseme tu Watanzania halisi na Mbaga News Online, mkiendelea kuwa nami karibu, tukiendelea kushikana mikono, kuna vitu vingi nimewaandalia Watanzania na Watanzania watakula kupitia sahani yenu nyinyi Mbaga News Online TV, kwa sababu vitu ni vingi, story na mambo mengi. Unaona, ni swala la muda tu. Kama waliniamini katika haya na nyimbo ile ya Upendo, naamini tutaendelea kuaminiana, project zipo nyingi na ni kali. Yeah.
Hivi nyimbo ya Upendo, ile idea ya kusema kwamba wewe umekuwa kilema, uliitolea wapi na kuleta ile content kubwa kama ile? Maanake imekuwa content kubwa sana.
Yeah. Ninachokumbuka tu kwamba nilikaa chini sana katika kuanza kuchora, nilifikiria kitu gani nichore. Huwa napenda kuwa mbunifu na ni kitu changu cha kitofauti sana. Ujue mapenzi yamezoeleka, mtu anaongelea mapenzi, anaongelea labda, yani kuna namna wanasifia watu ambao wako tu timamu, yani mapenzi wanajisifia wao, lakini nikaona wacha nivae uhalisia, niwe kilema, niimbie na jamii ya wenzangu kilema, wakisikia hii nyimbo turuke nao pamoja, wafarijike, waone kwamba sisi kama wasanii, sisi kama waburudishaji, wafanya sanaa, hatujawasahau, hatujawacha nyuma wenzetu vilema. So nikaona ngoja ni create kitu ambacho kitafanya watu wengine wakiona waone ni bonge la content, kwa maana ni vilema wapo, wana maisha ya kawaida kabisa na wana watu wao wanapendana na hawachitiwi, hawasalitiwi, yani wanaonyeshwa upendo. Ndio maana nikaona ni create hichi kitu kwa upendo, ndio maana nyimbo yenyewe inaitwa Upendo. Kwa hiyo ndio maana nilivaa uhalisia wa kilema mle ndani, kushow tu kwamba mimi ni kilema ila nina mahusiano, sio kama ni kilema nimetengwa sina mahusiano, hapana, nina mahusiano yangu na ninapendwa. Ndio maana nikafanya ile ukilema ya.
Yeah, chupa sasa hivi tumeliona limeshatoka au vipi na linaelea kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ni jambo gani ambalo ama ni sini gani ambayo ilikuwa hot sana na uliona ni ngumu sana kwa upande wako kwenye nyimbo ya Upendo?
Bana, kwanza da fimbo zimfikie kwanza director kwa maana alinitesa sana. Unajua tulichukua ugumu sana kuchukua ule uhalisia. Kama ukiangalia video ile kuna uhalisia kabisa kama miguu haipo. Nachokumbuka walinifunga kamba miguu. Kwa hiyo niliteseka, nilikuwa nasikia maumivu makali sana, na ile scene ilikuwa ya kurudiwa rudiwa sana kwa sababu ilikuwa ina vipande vingi, tunatafuta uhalisia fulani wa kuonekana kama kilema. Ile scene ilinitesa sana kusema kweli, nilipata maumivu, lakini all in all ndo tulipata kile kitu ambacho Tanzania sasa hivi wana enjoy na wanaona ni kitu kikubwa, ni ajabu. Ila ndio scene ambayo ilinichukua changamoto sana.
Kama msanii ambaye unachipukia vizuri kwa mkoa wetu wa Mwanza, tumekuwa na kasumba kwa mkoa wa Mwanza, sasa kanda ya Ziwa kwa ufupi. Sanaa yetu imekuwa na yani imekuwa ni chini kuliko awali tulivyokuwa tunafanya vizuri. Mabro waliotutangulia na watu kadha wa kadha waliokuwepo kwenye industry wamekwenda kubadili ile namna na pengine wamechangia ama wamefanya kidogo sanaa ya Mwanza iwe katika hali fulani hivi ambayo haiaminiki. Unadhani ni nini kinapelekea sanaa ya Mwanza kuwa chini?
Kwa mtazamo wangu na kwa ninavyoona kinachofanya sanaa yetu ishuke, nizani tu niseme tu ninaona kwa ninavyoona mimi ni tu wasanii kukosa userious na kitu ambacho unakifanya, yani unakosa ule userious kwamba sasa mimi ni muziki. For example, sasa nikatoa mfano kwa maana gani? Natoa mfano kwa mjini kule ambako wenzetu wanapiga hatua kila siku. Kule kila mtu anapotaka kufanya kitu au anapotaka kufanya jambo lake anakuwa na hasira, anakuwa na focus kutokana anaona kwa wakubwa kama brothers kwamba bwana fulani amesogea, fulani amesogea, fulani amesogea. Sasa huku kidogo inakuja kuwa ngumu, unakuta msanii mchanga kama mimi hana chochote, hajajipata bado, anajitafuta, lakini kuna aina fulani anakuwa anaishi maisha fulani kama tayari kashajipata. Kwa hiyo ile inamlia yeye ugumu kufika kukutana na watu fulani, kwa sababu anahisi mimi nimejipata, afu kumbe bado inabidi ajitafute, ajipate ndo watu wampate. So nidhani tu jambo kubwa userious umekosekana kwa wasanii wa mikoani kama hivi.
Yeah, oya, Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza, nadhani mchongo umeupata na wewe uliweka kokote Tanzania. Kaka kuona nazidi kukuonyesha kupitia Mbaga Newsline TV on YouTube pale, fika on YouTube pale, subscribe, share kwa marafiki, maana jumbe zetu sasa hivi na imani zinafika mpaka Ocean, kwa sababu tunaweza kupata mpaka watu wanaotoka Ocean wanatuletea vitu huku Lake Zone. Nadhani sasa hivi habari zetu zinakuwa zinawafikia au vibana. Yeah, Kisboy, jambo jingine Watanzania wangependa kuelewa kwamba Ni vitu gani vigumu ambavyo wewe unapitia au unakutana navyo kama changamoto kwenye industry yako kwa sasa?
Vitu vigumu na changamoto ambazo tunakutana navyo kwenye industry yangu kwa sasa ni tuseme ni swala tu la kwamba jinsi gani kufanya kazi, kwa sababu kama unavyoona game sasa hivi limechangamka, game sasa hivi ina upinzani mkubwa, na unazidi kuona ma brothers kama brother Nasibu Bwana Abdu aliweza kuweka kwenye account yake kwamba this July mimi nitakimbiza mimi mwenyewe tu. Sasa ile kitu kwa sisi kama wadogo nafikiri na ni mkubwa na akifanya vile, na tunaona madude yake kila siku, ma challenge mapya manini na zinafanyika kwa ukubwa, it means that muziki wetu unakuwa, muziki ni biashara kubwa. Kwa kama biashara kubwa, sisi wadogo inatuumiza kwa sababu tuna low capital. Tunafikiria tufanyeje na sisi tuweze kufanya kwa ukubwa. Kwa nadhani hicho kitu ndo changamoto kubwa sana. Tunajisukuma pale tunapoishia, yani tunaishi tunapoishia, lakini tunaangamia. Kwa hiyo kama itatokea support ya mabrothers ambao watapenda tunachokifanya wakashika kwa ukubwa na sisi tuweze kukimbizana na wakubwa wetu, itakuwa inapendeza sana. Changamoto tunakutana nazo ndio hizo.
Oya, ba mdogo usiondoke kwenye screen yako hii ikiwa ni Mbaganewsline TV, pindi namba moja kabisa kwa vijana sasa hivi kwa mkoa wa Mwanza, ikiwa ni 96 Life na kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza. Ni Instagram hivyo ndo unavyoweza ukanipata. Wewe usiondoke, cha msingi baki hapo hapo. Tunaenda break fupi, tukirejea tutakuwa na Mo na Kisboy atatueleza. Unajua Mtanzania halisi siku zote tunaelezana, si ndio? Yeah, usiondoke.
Mimi nilijua ukilema utapunguza upendo, ila ndo kwanza we unasema utazidisha vitendo. Haunikwazi yote mema, wala hauna skendo vya kumezeshwa, we unatema penzi unaliongeza mwendo. Baby, baby. Natamani ningekuwa natembea mara moja moja tungeongozana, kikapu sokoni ningekubebea, ningekuchagulia vitunguu nyanya. Natamani ningekuwa natembea mara moja moja tungeongozana, kikapu sokoni ningekubebea, ningekuchagulia vitunguu nyanya. Wanaomba tuachane achane, ubadilike tugombane gombane, wanakupa na mane mane, ila we wala. Wanaomba tuachane achane, ubadilike tugombane gombane, wanakupa na mane mane, ila we wala. Bado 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 tunapendana, bado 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 tunapendana, bado bado bado.
Yes, bana Kisboy. Tumeona jina lako limetokana na namna fulani hivi au vipi? Ya kiss, mahusiano. Sasa hebu twende sawa. Sasa hivi una mchumba ama au mke? Maanake tunaona ya wana sasa hivi wasanii wengi sasa hivi wamejikita sana humu.
Mimi naweza kusema tu kwamba kweli jina langu linasadifu mapenzi kutokana tulikutana, yani mpaka kulipata jina hilo limekuwa kwenye njia ya mapenzi, lakini niseme tu mapenzi sio vita, ila ndiye naye ananitisha, maana analala na visu kama Vietnam vita. Kwa hiyo mpaka hapo ushajiongeza kwamba naogopa sana mapenzi. Naogopa kutokana na maisha nikuta, so I'm single na focus kwenye kitu ninachokifanya.
Na nini kilichokushawishi sasa wewe ukaona niimbe au nisifanye mziki wa aina nyingi? Kuna mapiano, kuna hip hop, kuna miziki kadha wa kadha. Ila kwa nini wewe uliona niimbe alafu niwaimbie watoto wazuri wakati wewe muda huo huo unasema hapa kwamba ilikuwaje?
Kitu ambacho Watanzania inabidi wakijue, mimi ni mziki, na kama ni mziki ina maana inabidi nifanye mziki, na kama nifanye mziki sitaki kufanya mziki ama piano, sitaki kufanya mziki ambao
Lakini mziki wa mapiano ndio uko kwenye trend sasa hivi.
Naelezea, nadhani utanielewa tu vizuri bro. Sifanya mapiano kwa sababu mapiano ukisikiza ule mziki tayari unawakilisha taifa fulani, sehemu fulani. Bongo kama bongo, sisi asili yetu ni bongo flavor, sisi asili yetu ni Kibantu. So mimi nitaimba bongo, ndio maana mimi ni mziki. Kwa hiyo nitaimba kwanza bongo flavor mpaka nihakikishe watu wangu tunaenda nao sawa, tuko level moja, then wao ndo wataamua kwamba Kisboy sasa tupeleke na sisi kwenye nchi za wenzetu. Nitafanya hizo za wenzetu, ila nitaishi nao kwanza kwenye bongo flavor yetu.
Okay, ni wasanii gani ama umeshawahi kuwafikiria sasa kwenye industry yako uje ufanye naye kazi, ufanye nao kazi ama umeshafanya nao kazi pengine?
Wasanii wapo wengi, lakini mpaka sasa hivi nina project za watu wakubwa ambao nimefanya nao kazi, ambao nilikuwa nawawishi ya, na ngoma na Brother Mario nadhani ni swala la soon tu itatoka. Pia nina ngoma na Brother Chidi ya kutoka pale Konde Gang, na ngoma naye nadhani ni soon tu tuta upload tutatoka. Pia bila kusahau na ngoma na brother wangu kabisa ananikubali anipingi, Brother Country Boy. Tuna jambo letu nadhani litatoka, Watanzania wataenjoy na watafurahi tu ya.
Na vipi kuhusiana na wewe sasa hivi industry yako, maanake msimu sasa hivi upo katikati, watu watarajie nini kupitia industry yako?
Niseme tu hapa hapa katikati watarajie vitu vitamu vingi, maana ndo hapa katikati tunaenda kusuka midundo tunafanya. Nadhani tunafunga mwaka kibabe sana. Wasisahau tu kusubscribe channel zetu, wasisahau kuifuatilia Mbanga, maana ndo itao tuweka mjini sana yani hapa kazi zetu zote
Sema baba, naona ulimi unateleza, Mbanga Mbaga Mbaga.
Yes, unajua vitu fulani, ulojo fulani Mbaga.
Yes, bana, hii ni 96 Life ndani ya Mbaganewsline TV. Kipindi chako namba 1 sasa hivi. Nadhani wewe unakuwa unaelewa kabisa ni nini tunachokuwa tukikimaanisha hapa au vipi? Kama 96 Life, kijana mwenye ndoto kubwa na unataka uyafikie malengo, kila siku za Ijumaa wewe ruka na sisi afu michongo utakuwa unaipata. Umesikia hapa Kisboy ametoka Ocean, amefanya kazi mbalimbali na kina Mario, Country Boy na watu kadha wa kadha, anatuwakilisha vyema. Bana Kisboy, maneno ya kumalizia, tumalizie kwa uchache kwa sababu tayari time ishatupa mkono. Ni nini hasa ungependa kuongea na Tanzania, sasa mashabiki zako, pia kuongea na mkoa wako kama msanii unayechipukia na sasa hivi unafanya vizuri kwenye industry ya Mwanza, na kuongea na vijana ambao wanaingia kwenye game?
Nianze na vijana wanaoingia kwenye game kwanza. Niseme tu kijana yote ambaye una talent na una focus ya kufanya muziki kuingia kwenye game, jambo vitu vya muhimu kuzingatia, zingatia uwe na nidhamu, zingatia kuwa on time kwenye mambo unayoyafanya, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakupotezea sana. Yaani kipaji chako kupotea, kwa sababu ukiwa sio mtu on time, ukiwa mtu sio mazingatio mengi utapotea. So pia sali sana ya.
Ya, kwa wewe unasali sana. Wewe dini gani?
Mimi ndugu yangu, mimi dini yangu ya Kirasta. Mimi dini yangu ya Kirasta. Hiyo sijui kama itakuwa imekaa sawa dini yangu ya Kirasta.
Dini yako ni ya Kirasta.
Mimi dini yangu ya Kirasta. Naamini katika kila kitu ambacho ni chema, naamini katika kumfurahisha Mwenyezi Mungu basi.
Okay. Bwana, jambo jingine ni kwamba kuna utofauti gani? Wewe umeenda kidogo Ocean, umekaa pale Ocean. Sasa huku Lake Zone nadhani umeshawaelezea ni nini ambacho wanatakiwa wafanye. Sasa kwa upande wako, Ocean ni mambo gani ambayo umeweza kuyaona kwamba wasanii wa Lake Zone na wasanii wa Ocean wana utofauti? Utofauti gani ambao wewe umeweza kuumaki hapo kwenye Ocean na Lake Zone?
Utofauti mkubwa tu ambao nimeweza kuumaki kwa ukubwa sana, ambao ni utofauti ambao nauona wa huku wakizingatia wanaweza kuwa kama wa kule. Narudi mwanzo, ni swala tu la serious. Kule wako serious sana. Muziki ni biashara kubwa, muziki ni business. Sasa wale wako kibusiness zaidi. Ya, nadhani ndio kitu ambacho tofauti mkubwa. Wale wanafanya, hata msanii mdogo anafanya kwa ukubwa. Lakini huku unakuta msanii mdogo basi atafanya kwa udogo wake. Hafikiri kuforce kufanya kwa ukubwa, anafanya kwa udogo wake. So tutabaki kuwa chini, lakini tukiforce mdogo kufanya kwa ukubwa tuna namna tutafika.
Safi bro, umetisha sana leo tukiwa Bismarck hapo, umetisha kinyama. Bana, ishi ikoje? Ishi iko hivi. Jambo la kumalizia tu kwa Watanzania halisi wangependa kufahamu on mitandao ya kijamii unapatikana kama nani? Kisboy nani au tunaandikaje pale on Instagram, Facebook na vitu kama hivyo?
Ya, bana, wewe Mtanzania halisi kabisa unanisikiliza, unaweza ukaenda YouTube pale ukaandika tu Kisboy, Kisboy ya single S Kiss, Kisboy ya kwa single S. Instagram unaandika is Kisboy now. Ya, and unaweza ukatembelea YouTube pia, nili ukatembelea Facebook pia ukaandika Kisboy TZ, unakuwa umenipata hapo, tutakuwa tumepatana vizuri, utakula update zote zinazokuwa nazitoa mzee wangu.
Kwa hiyo goma jipya mwaka huu ni lipi? Huu msimu hapa katikati, goma lipya waambie Watanzania halisi kwa kumalizia.
Ananichanganya nie, amenikaa kwenye kichwa mafekeche fekeche, na waza nimpeleke kwa wazee, ni mimi naye tufunge pingu za maisha se.
Oya baba, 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 unatisha baba. Oh bana, huyu alikuwa ni Kisboy na leo niko naye maeneo ya Bismarck hapa. Ni majina yamekaa Kinyamwezi au vipi bana? Yeah, ungana na mimi kupitia Mbaganewsline TV kila siku za Ijumaa au vipi bana, ikiwa ni 96 Life, pindi namba 1 na kaka kuona Mtanzania halisi mitaa yote Mwanza au vipi? Until next time, muda na wakati kama huu, usio unachoka kufuatilia Mbaganewsline TV, maana yake sisi ndo Wanyamwezi wa kwanza Mwanza au vipi bana? Yeah, until next time, we out.